Kwenye Kiswahili waga tunasema kwamba mzalau mwiba nguo tatende. Tulizalau mara ya kwanza kutokana na zile kauli ambazo zilikuwa zikiendelea mtandaoni, kila mmoja aliona tu ni kawaida, huwa wanazungumza kama hivi, lakini yanapita. Lakini seriously tukaja kuona ile Oktoba 29 nini kilichokuwa kimejitokeza, na leo tena tunasikia tena hizi hizi kauli za tetesi tetesi, just like kama tunavyosikia, lakini mwisho wa siku tunaweza tukawa tumezalau hiki kinachoendelea, lakini hatujui hatima yake itakuwaje hiyo tarehe. Na huku tukisikilizia tunaambiwa pia kutakuwa hiyo tarehe ambayo inayopangwa na pia kutakuwa na maandamano ambayo yamepangwa kwa ajili ya vijana wa UVCCM. Je, kama kutakuwa kweli hawa watu na hayo maandamano ya vijana wa UVCCM wakiwa wanaandamana, je, hawawezi kuchanganyika na hawa katika hizi vitu viwili? Kwa sababu hatuna uhakika. Lakini je, kama watakuwa hao UVCCM wamefanya na hawa ambao wenye nia ya aina hiyo, je, hawezi kujiingiza?